Labda kwanza ni unajua watu wengi kwanza hawajui, wanafikiria labda NDC ina Mchuchuma na Liganga, lakini tuna miradi mingi ya kimikakati na mikubwa, na huenda hata tuna mradi mkubwa kuliko hata Mchuchuma na Liganga.
Mm, mm. Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo labda nianze tu
Ndio.
kwa hili shirika letu, ili tunaliita ni shirika mama, ndio shirika kongwe, lakini ni shirika ambalo ni tofauti na mashirika mengi.
Ndio, ndio. Mm.
Huu ni mkono wa serikali wa uwekezaji.
Okay. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunawekeza kwa niaba ya serikali kwenye maeneo mbalimbali na tuko kwenye sekta almost zote, sawa eh?
Ndio, ndio. Mm.
Na pamoja na kwamba muda umepita toka shirika limeanzishwa, ile malengo yake hasa bado hajawahi kubadilika kutokana na relevance yake.
Mm. Yeah, okay.
Yaani ukiangalia toka linaanzishwa mpaka sasa hivi malengo yake yalikuwa relevant kipindi hicho Mwalimu analianzisha, yalikuwa relevant jana na kesho pia yataendelea kuwa relevant.
Mm. Mm, mm.
Ni shirika ambalo lilianza hata kabla ya nchi kupata uhuru.
Okay.
Lilianza zamani mwaka 1948.
Ah, kumbe.
Yes, baada ya vita tu ya pili ya dunia,
Mm.
Waingereza walianzisha kitu kinaitwa Colonial Development Corporation.
Colonial. Mm.
Na lengo lake hasa ilikuwa ni kujenga uchumi wa makoloni baada ya vita.
Mm, mm. Sawa sawa.
Na statement yao ilikuwa ni kwamba huwezi kutawala watu kama hujaweza kuwekea mazingira mazuri ya kiuchumi watu wao, wasipokuwa na ajira, wasipozalisha, wasipofanya nini.
Kiuchumi, sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo ndo wakaanzisha ile shirika.
Mm, mm.
Kwa hiyo baada ya uhuru, Mwalimu Nyerere alivyo tuongoza sisi wa Tanzania kwa 61, ndo akalibadilisha jina likawa Tanganyika Development Corporation.
Mm. Baada ya corona ikawa national. Mm. Sawa sawa. Mm.
Na lengo lake lilikuwa ni ile la kuhakikisha kwamba linasimamia shughuli zote za uchumi, lakini pia lilitakiwa lisimamie mpango wa kwanza wa maendeleo wa miaka 5 wa nchi.
Mm. Mm. Ah, okay.
Sawa eh? Yes. Kwa hiyo ndio ilikuwa kazi yake kubwa.
Sawa sawa.
Ni shirika ambalo lilikuwa kubwa kiasi kwamba hata bodi yake ya wakurugenzi ilikuwa ni kama baraza la mawaziri. Walikuwa ni mawaziri ndio walikuwa wakurugenzi wa bodi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo baada ya sasa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar kuungana, ndo ikaanzishwa sasa National Development Corporation. Ndio hili jina ambalo tunaliona.
Corporation. Ah, okay. Ambayo ilikuwa mwaka 64 sasa.
64, 64, mwaka wa 64 mwishoni sasa.
Mm. Mm.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo liliweza kuongoza maendeleo ya nchi kiasi kwamba mpaka mwaka 67 ikawa ndo shirika kubwa Afrika kwa kimtaji.
Mm.
Yes. Ikawa ndo shirika kubwa sana kimtaji.
Mm. Na maviwanda mengi yalianzishwa.
Yes, lilianzisha viwanda vingi na likapata nguvu sana baada ya Azimio la Arusha, kwa sababu sasa ndo likawa linamiliki makampuni mengine yote, likawa ndo kampuni hodhi.
Mm. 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 Hodi.
Unaona eh?
Ukisema namiliki maana yake makampuni mengine yote ya serikali yalikuwa chini ya hii.
Yalikuwa chini yake na lilikuwa na jukumu la kuanzisha na kuendeleza.
Mm.
Kwa hiyo actually sio kama lilichukua makampuni, lilikuwa linaanzisha.
Ah, okay. Lile lenyewe ndio lilikuwa linaanzisha. Mashirika gani kwa mfano?
Tunaangalia kiwanda kama Tanzania Breweries, TBL,
Ah, TBL,
Aluminium Africa, viwanda vya cement hivi.
Afrika. Aluminium Africa ilikuwa ya serikali eh?
Yes, ilikuwa ya NDC,
Baadaye ndio wakapewa wawekezaji binafsi.
wawekezaji binafsi. Kiwanda cha sigara hicho hapo,
Mm. Ah, sigara, okay.
kiwanda cha Mgololo paper mill.
Mm, ndio.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa na makampuni mengi makubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo wakati unaongelea industrialization ya Tanzania, maanake unaongelea na NDC.
Mm. Sawa sawa, ni kweli.
Viwanda vyote vinafanya vizuri so far.
Mm. Mm.
Labda kiwanda ambacho kinafanya vizuri ambacho hakikuwa chini ya NDC labda Dangote, lakini vingine vilikuwa chini ya nani?
Mm. Mm.
Ya NDC.
Sasa.
Lakini of course kulikuja kutokea na mabadiliko ya kisiasa na uchumi wa dunia, especially baada ya vita ya Uganda.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo shirika lenyewe liliplay role kubwa sana kwenye ile vita.
Kwenye vita. Okay. Lilifanyaje?
Kugharamia, Kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu na kushinda ile vita, kwa sababu ndo lilikuwa limebeba misuli ya uchumi ya nchi.
Mm. Ya nchi, okay.
Ya, kwa hiyo ili play role kubwa.
Kwa hiyo maanake kwa mfano vitu kama dola hivi, sababu yenyewe ilikuwa na labda na reserve kubwa, nchi ikipungukiwa na hela maanake wanakuja kuchota huko.
Yes. Yes. Kugharamia inachukua, kwa sababu ndo uchumi wa nchi ulikuwa hapa.
Mm. Wananchi ulikuwa hapo, okay, sawa sawa.
By that time hamna private sector ambayo ilikuwa inalipa kodi, makampuni ya shirika ndio yalikuwa yanatoa hiyo nani ya, kwa hiyo
Mm. Inatoa, okay. Mm.
lilikuwa ni giant kwa kweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakati wa ubinafsishaji baadhi yalibinafsishwa, lakini serikali iliamua kwamba NDC kutokana na umuhimu wake bado lazima ibaki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabaki kwa ajili ya kutekeleza miradi hii sasa ya kimkakati ambayo unaiona.
Ya mikakati, okay.
Ni tuko kwenye miradi kama mradi wa magadi soda
Ule kule Lake Natron.
ule kule Engaruka ambao ni mradi mkubwa sana, mradi mkubwa sana.
Mm. Nao ni mkubwa, eh? Hivi ulishawahi kuwa implemented?
Ndio tuko kwenye hatua za mwisho, tunaenda kulipa fidia, tutapata wawekezaji tuende kuwekeza.
Ah, okay.
Magadi soda ni rasilimali ambayo inatumika kwenye sekta zote, kwenye sekta za viwanda vya kemikali, food processing, mambo ya detergent, mambo ya rangi, hata kwenye chuma kwenyewe wanatumia.
Okay. Mm. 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 Okay.
Lakini ndo raw material kubwa kwenye bidhaa za kioo.
Ah, okay.
Yes. Taka hizi kioo kama hivi vya kujenga majengo, sijui chupa na nini, lazima utumie magadi soda.
Mm. Magari. Ah, okay.
Kwa hiyo tuna hapa Tanzania tuna Kioo Limited ambayo nayo ilikuwa nani ya serikali ikabinafsishwa, lakini
Mm. Nayo ilikuwa serikali?
inafanya vizuri.
Mm.
Lakini wale ndo wanatengeneza chupa.
Chupa.
Yes.
Mm.
Na wana import magadi soda mengi sana, lakini hiyo rasilimali tunayo hapa.
Mm.
Kwa hiyo tunakimbizana nayo ili kuhakikisha kwamba nayo tunaweza kuivuna.
Sawa sawa.
Lakini pia tuko kwenye
Hii nayo siku nyingine tutaikava hii.
sawa, tuko kwenye makaa ya mawe.
Mm. Ndio.
Fahamu tuna mradi wetu ule wa TANCOAL ambao ndo mgodi wa kwanza kabisa kwenye makaa ya mawe kwa hapa Tanzania,
Ah. TANCOAL ni asilimia ngapi ya serikali?
30%.
Ah, kwa hiyo nyingine ni wamechukua bia wa nje au wa ndani?
Yes. Wabia wa nje.
Ah, okay.
Na hilo ni jukumu mojawapo la NDC, ni kuanzisha miradi alafu kushirikiana na private sector.
Mm. Private sector, okay.
Yes.
Nimekuwa nikijiuliza kama vile nyinyi mnaweza kuwa na mradi,
Mm.
kwa nini mashirika mengine ya serikali yasipewe vitalu kama hivyo? Kwamba yani shirika kama reli kwa mfano, badala ya reli kwenda kutafuta hela nje, kukopa mahela ya riba nyingi, kwa nini serikali isiipe mtaji isi milioni dola milioni kadhaa na wakapewa kitalu kule Mbinga wakachimba, then kidogo kidogo wakawa wanapata hela za kujengea reli badala ya kwenda kukopa.
Yeah. Mm. Yeah.
Is that not feasible? Kwa mfano nikiangalia watu kama TRC wanaweza kawa na quarries kweli kwa ajili ya kuchimba zile kokoto.
Ndio. Ndio. Mm.
Yule tayari ni mgodi, si ndio?
Ni kweli.
Why can't they extend to kuchimba hata dhahabu whatever, lakini wawe na pesa ambayo inatoka hapa ndani ambayo haina mariba makubwa, wakaweza kujenga kuendeleza shirika badala ya kukopa nje. Is it possible kiuchumi au ni mentality tu kwamba serikali haiwezi kufanya biashara?
No, kwanza kukopa sio kitu kibaya.
Mm.
Yaani hakuna biashara ambazo zozote kubwa unaziona huko duniani ambazo hawakopi.
Yeah, of course I know.
Kwa hiyo wao kama wanakopa na wanatumia vizuri na mkopo unajilipa, that is not bad thing.
Mm. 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 Mm.
Na kwenye hili kwa maana perspective ya kiuchumi, kuna kitu tunaita specialization.
Mm.
Kwa mfano wewe si ni mwandishi wa habari wa mambo ya investment, eh?
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Sasa ukiamua sasa kutoka kwenye investment ukawekeza labda kwenye udaku, ukawekeza kwenye nini kwenye nini, mwisho wa siku utakuwa hauko efficient.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo specialization ni muhimu sana kwa ajili ya tija.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ningeshauri haya mashirika kwa mfano kama TRC na nini, wabaki kwenye core Yao. Ndivyo ambavyo wanaweza wakawa more efficient na more competitive. Sawa, eh? Na itawasaidia sana, lakini sasa kwa wale ambao wanafanya kazi nyingine na wa specialize hivyo hivyo, kwa sababu uchumi unafanya ni coordination, yani ni kila mtu anafanya kitu chake, alafu unakuja unaunda uchumi. Ni kama gari, kuna mtu anatengeneza tairi, kuna mtu anatengeneza taa, kuna nini, basi zinapokuja kuungana unapata gari. Kwa hiyo nadhani hiyo.
Mimi naona kama kwa sababu mashirika kama hayo hayafanyi biashara, yanatoa huduma. Kwa hiyo yanakuwa dependent sana kwa serikali kuu kuomba hela, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo serikali kuu, huyu anaomba hiki, huyu anaomba hiki, anaomba hiki, matokeo yake serikali nayo haina hela za kutosha. Kama nyinyi mnaweza kuingia ubia, of course role yenu ndio hiyo. Kwa nini wao nao wasiingie ubia wakawa wana own some source of income ambayo ni kubwa?
Mashirika kama TRC is not really kwamba pamoja kwamba anatoa huduma, lakini ni commercial.
Yeah.
Inategemea sasa kwenye scale fulani. Kwa mfano kwenye abiria, ubebaji wa abiria inaweza ikawa huduma, lakini kwenye mizigo ikawa very profitable.
Mizigo.
Sasa inategemea namna ambavyo tutaweza kustructure.
Sawa sawa. Hapo ni sorry, nilikuwa nimeenda nje kidogo ya mada, lakini nadhani tuendelee kwenye topic yetu.
Sawa.
Ulikuwa unataja mashirika ukasema kuna hii la nani?
Sawa. Yeah. Yeah, tuko kwenye makaa mawe.
Mnafanya makaa ya mawe, Tancoal. Mradi mwingine?
Mradi mwingine tuna mradi wa chuma unaitwa Maganga Matitu.
Maganga Matitu.
Ambao tuko kwenye hatua za mwisho kumpata mwekezaji.
Hii iko wapi, Ruvuma?
No, iko Njombe.
Ah, Njombe.
Iko Njombe. Karibu na nani, na Mchuchuma.
Ah, ipo karibu eh?
Mchuchuma.
Ah. Kwa Ludewa hii.
Lakini iko.